Naibu Rais William Ruto ameapa kutoshiriki anachokitaja kama mikutano katika mahoteli na mabwenyenye ili kuamua atakayekuwa rais mwaka ujao. Akizungumza katika kaunti ya Isiolo hii leo baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki la Isiolo, Ruto ameendeleza shutuma dhidi ya mikutano baina ya wanachama wa wakfu wa Mount Kenya na baadhi ya waniaji wa urais, akitaja kama inayonyang'anya uhuru raia wa Kenya kufanya uamuzi wenyewe. Alan Ochanda anaarifu.
Mirindimo ya ngoma za kampeni za uchaguzi mwaka mkuu ujao inazidi kuhanikiza mandhari, wanasiasa wakuu wanaolenga kumrithi Rais Uhuru Kenyatta wakiteka anga tofauti, dhamira ikiwa ni kujinadi kwa wapiga kura. Naibu wa Rais William Ruto alikita hema kaunti ya Isiolo alikoapa kutoshiriki katika mikutano ya mahotelini kuamua uongozi wa taifa.
Mimi siwezi kwenda interview kwa hoteli. Kama kuna mahali nitaenda interview, nitakuja hapa Isiolo munifanyie interview.
Hatua ya wanachama wa wakfu wa Mlima Kenya kuandaa vikao na kinara wa ODM Raila Odinga na wanachama wa muungano wa OKA haikuchukuliwa kwa wepesi na Ruto pamoja na wandani wake, wakishikilia ni njama ya kundi dogo la mabwenyenye kuchukua wajibu wa Wakenya ili kulinda mali yao.
As you look for the people who will look after your wealth, these ordinary citizens are looking for a president who will get them jobs and who will create wealth so that they too can have something.
Wale wengine ambao wanapangiwa mipango kwa mahoteli, viongozi wale wengine wanapangiwa mpango kwa mahoteli, waongojee kupangwa huko wakivaa matai, lakini tunataka wananchi wakati huu tumchague William Samoei Ruto.
Should you people be the ones to vet leaders, or should we have a clique of selected individuals vetting Kenyans?
Ruto hakukosa kuwasuta vikali waliokuwa wakisukuma mchakato wa BBI uliotiwa breki na mahakama na kuwarai wakazi wa Isiolo kuwakatalia mbali, kwani mchakato huo ulipania kuwapunguzia mgao wa fedha. Kinyang'anyiro cha mwaka 2022 kinapokaribia kila uchao, naibu wa rais William Ruto yupo mbioni kupunguza makali ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, huku akipuuzilia mbali anachokitaja kama mikutano ya mahotelini inayolenga kuwaamulia raia.